الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله على آله وأصحابه ومن تبع هداه وبعد. فجزا الله خيرا الشيخ أبا أحمد على هذه الدرر العلمية، نفع الله بها الإسلام والمسلمين. Allah mlipe kheri shekhe wetu Sheikh Abu Ahmad juu ya hizi faida ghali za kiilmu ambazo ametunufaisha nazo tangu alipowasili katika markazi yetu hii. Allah ailinde na aihifadhi na ibariki na marakiz zote za Ahli Sunna wal Jamaa. Na semina inaenda vizuri na risala mnaiona ni risala ya kimanhaji, risala ambayo kiukweli imebeba nusus za kitabu na sunna na aqwal za ahli alilmi. Tuendelee kufuatilia semina hii na hizi durus na kufanya mudhakara na murajaa. Wako ambao tangu mwanzo tuko pamoja, lakini wako ambao wamepitwa vipindi kama viwili vitatu. Basi kila mmoja Allah amlipe kwa kadiri ya jitihada yake na atusamee madhaifu yetu. Na darasa zetu zinarekodiwa alhamdulillah. Kwa hiyo kama ulipitwa unaweza ukazidiriki ili kaendelea kunufaika. Khutba aliitoa shekhe na washauri kuisikiliza khutba hiyo. Khutba ya leo alikuwa anazungumzia usul za ahli albid'i, baadhi ya misingi za ahli albid'i ambazo wamezitumia ndugu zetu katika kutushambulia na kuishambulia haki. Khutba ilikuwa inazungumzia hilo kwa wale ambao mlikuwepo. Ni khutba imezungumzia misingi ya watu wa bid'a ambayo wameitumia Khamis Imam na wenzake katika jambo hili na kupambana na ndugu zao. Msingi wa kwanza Sheikh aliuzungumzia akasema, miongoni mwa misingi ya watu wa bid'a annahum ya'taqidun thumma yastadillun, wanaitakidi alafu wanatafuta dalili. Maana yake wanafanya ibada alafu wanatafuta dalili ya kuwaunga mkono kwenye hiyo ibada yao. Umeelewa? Na hii ni msingi wa watu wa batil. Ahlus sunna hawafanyi jambo katika dini mpaka wapate ushahidi unaowaruhusu kufanya jambo hilo, kwa sababu dini ni tauqifia. Haruhusiwi mtu kufanya jambo lolote katika dini isipokuwa kwa nini? Kwa dalili. Ama ndugu zetu kwenye hii kadhia walifanya, alafu ndo wakaanza kutafuta dalili kwa takalluf na kujilazimisha. Simenielewa? Ili wakati wanatoa damu kuwapa jai, kwa hiyo mtume ikhwan walitoa dalili kwanza, Abu Sufyan, wakati lile bango kwamba Umar bin Khattabi wanatoa damu kuwapa jai, waliwapa watu dalili inayowaruhusu hilo? Walimuuliza Sheikh Arafati kwamba yafaa? Walimuuliza Sheikh Abdul Fadhl, make mwenyewe alisema ni kijianafunzi amesimama. Simenielewa? Kwa hiyo hapakuwepo dalili, walifanya. Umenielewa ikhwan? Kwa hiyo hakuna swali lilitangulia wala kuambia watu kwamba hili jambo halifai. Wao walifanya kwa ubabe, wafanya hivyo hivyo. Tulipowakosoa na kuwachapa, wakaingia pangoni, wakatafuta wadi pango moja, wakaingia wamesimama kutafuta dalili na kupekua pekua, kusaka dalili. Simenielewa? Bali ya kuishia hapo, akaandika swali kutafuta fatwa ya kitu ambacho washakifanya. Hivi yawezekana tulikosea kweli? Hebu ngoja tukaulizie kwanza. Huo ni msingi wa watu gani? Msingi wa watu wa bid'a kabisa, wala hamna shaka kwenye hiyo. Fahimu ikhwan.
Kwa sababu wanafanya alafu anatafuta nini? Dalili. Kienda ukamkuta mzee wako ana jambo anafanya la kibida, mzee, dalili kwa wapi? Kwani kusoma kwako kote hujawahi kuona hili jambo kwamba lipo? Simenielewa? Dalili kwa wapi? Fahimu tumeelewa? Yaani hujawahi kuona. Ndiyo, nipe dalili. Fahimu tumeelewa? Kwa hiyo hata ndugu zetu kwenye hili walifanya kwanza, afu sisi tunawakosoa kwa hoja na adila, eti na wao wanatafuta dalili ya kujihalalishia. Ndo akauliza swali. Umeona msingi huo katika misingi, na hili liko wazi wazi kabisa. Walifanya alafu wakatafuta dalili. Kama jambo mmefanya mna yakini nalo, dalili ya nini? Siko wazi. Simenielewa hapo? Kwani sisi tunaposema kwamba sisi tukisema jamani haifai jambo fulani, hili jambo halifai, fahimu tumeelewana, au jambo fulani linafaa, tukiulizwa kwa dalili moja mbili tatu, fahimu tumeelewana. Hii manhaji ni ya wote au ni manhaji ya Umar bin Khattab? Manhaji ni dini. Kwa hiyo wao walitakiwa watafute dalili kwanza ya hicho wanachotaka kukifanya, kwa sababu hili jambo la jai hawakulipata ghafla. Walikaa wakakaa na watu wa jai wakashauriana, hawakutafuta dalili ya kuruhusu kulifanya hilo. Lakini baada ya kukosolewa ndio wanajikalifisha kutafuta dalili, wakaja na vituko na balaa. Fahimu tumekwa. Katika khutba Sheikh alitaja msingi mwingine ambao na kila msingi ameutajia dalili zake. Watu wa bid'a idha aflasul hujaj, wakifilisika hoja ya kutetea mambo yao, shawahu ahla sunna wal jamaa, wanawachafua watu wa sunna na kuwachafua katika jamii, bisu'il alkhuluq, kwa kuwa na tabia mbaya, wa bisu'il adab, na kwamba hawana adabu. Wakikosa hoja wanaenda katika jamii na kuitangazia kwamba hawa watu hawana adabu, msiwasikilize. Hizi ni njia za watu wa bid'a, ni njia za Mayahudi. Hata wale wafuasi wa Firaun, na Firauna mwenyewe aliwachafua wale walioitikia da'wa ya nabii wa Allah Musa alayhi salam. Fahimtum kwamba hawa hawana adabu, hawana tabia, hawana nini. Lakini vile na adila ni nyingi kwenye hili kwamba wakikosa hoja huwa wanawachafua kwa tabia, kwa sababu hoja hawana. Kwani wanaharakati wameikataa dawa salafia kwa maneno gani? Kwamba hawa vijana hawa shida elimu wanayo, lakini hawana adabu, wana viburi. Simenielewa? Abul Fadhil mwenyewe aliambiwa hivyo. Ndio maneno haya aliambiwa na Barahiani. Kijana taib jama, kijana wetu huyu hana adabu, ana kiburi. Fahimu kwa. Hizi ndio hoja wanazozitumia misimamo na watu wake. Hawana hoja kwamba hawana adabu, hawana. Sasa adabu na jai vinahusiana nini? Mmenielewa? Vinahusiana nini? Hii ni hoja yao kwamba hawana nini? Hawana adabu. Sawa, kukosa adabu na wewe pia kukosea misingi ya dini ni vitu viwili tofauti. Hatuna adabu, lakini je, jai ni watu wa bid'a, watu wa sunna? Fahimu tumeelewa. Ndio maana tunawaambia kwamba sawa, hatuoni shida kuwakosea adabu wakati nyinyi mmewakosea adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnakosea adabu sunna. Kwa hiyo haya ni maneno, hata wewe ukienda na dini kulingania dini mahala popote, wasipokubali kupambana na haki uliyokwenda nayo kwa hoja, watakutuhumu adabu. Kama kijana ana adabu bana. Kwani mashehe zetu wa Kianswari waliotusomesha wanatuhumu nini? Wanatutuhumu adabu, si ndio hivyo? Ukienda kumlingania bana, wewe kijana huna adabu, tunakataa hitima, huna adabu, unakataa unamkataa Mtume, unakataa dua, huna adabu. Ukijaribu kumuuliza hoja yake, Hiyo ndio kukosa adabu yenyewe, simenielewa? Hiyo ni njia pia. Hata hawa watu wajai wamepita kanuni hiyo hiyo. Ukiwasikiliza kuanzia leo mpaka mwakani, mpaka mwaka unaofuata, hakuna hoja wanayoileta isipokuwa hizo shanshana peke yake. Haya, jambo lingine ambalo Sheikh ameligusia katika khutba, gusia nyingi, tutarudi wenyewe tutazikuta. Fahimu tumekwa. Kwa hiyo alhasil, swali lingine linakuja, kwa nini mnarudia rudia kadhia hii wakati watu walishanyamaza upande wa pili? Fahimu tumekwa. Hili swali limekuwa nikilijibu mara kwa mara. Wale hawajanyamaza, simenielewa? Wale wanafanya vitimbi vya Kiyahudi tena kila kukicha, yani kila siku ikifuata, kila siku inayokuja, kila siku zinapoingia, vitimbi vyao vinazidi kuwa vikubwa. Yani wanatufanyia uadui ambao uadui huo hatustahiki uadui huo. Fahimu tumekwa. Laiti kwa hatua walizofikia, fahimu tumekwa, akikupata vizuri anaweza akakuwekea sumu. Fahimu tumekwa, kwa hatua walizofikia. Wewe ogopa watu, akikusikia umeenda kwenye msikiti fulani, simeelewa? Yani ameona bana, wewe Shafi amealikwa, ameenda Yalamlam kufanya kalima. Sasa wao hawatolala, wataenda kufanya kampeni kwa hao watu wa Yalamlam, wahakikishe tumekuwa nao, huyu msimkaribishe sisi. Yani ionekane kwamba wao wamekuwa na jopo kubwa kama vile ni chama. Fahimu, wanafanya kampeni na kutuchafua hata kwa wazushi wenyewe, jambo ambalo sisi hatuna muda nao. Lakini dalili ya kwamba hawa ndugu zetu wamekuwa ni maadui, yani wadui wanaotufanyia ni mkubwa mno, japokuwa nyinyi inawezekana hamuoni. Fahimu tumekwa. Bali yani kwa hali ilivyo, wao wanafurahia ikitokea jambo lolote likatupata. Akisikia Shafi anaumwa, silisema kuwasema vibaya mashehe. Ikitokea fulani kafanya. Kwa hiyo haya uadui wao ni mkubwa na madhara yao ni makubwa. Lakini vile vile tunaendelea kuzungumza haya, huenda Allah kawaokoa na kawasalimisha baadhi ya watu ambao hawajajua. Fahimu, na ndio maana hatukati tamaa, na ndio maana hata mahajawi tunawazungumza. Kuna watu ambaye huenda Allah akamnusuru leo au akamnusuru kesho. Fahimu, kutokana na hizi nasaha tunazozitoa. Kwa hiyo ndugu zetu baghau alaina, na uadui wao umekuwa ni mkubwa zaidi kwa maneno na kwa vitendo na kwa mbinu chafu ambazo wanazifanya. Wewe ogopa mtu anafunga safari kutoka Dar es Salaam eti anakuja kuulizia hatimiliki ya hiki kiwanja kimesajiliwa nani? Fahimtum? Yani mtu anatamani Ibn Ma'in tutoke watu waje wachukue wengine. Fahimtum ya ikhwan? Alhasil hivi tu, yani ni mambo kama hayo. Kwa hiyo hawa ndugu zetu wadu wao ni mkubwa na wanafanya vitimbi vichafu vya Kiyahudi ambao wanavifanya, ambavyo wanafanya sehemu nyingi tu. Fahimu ya ikhwan? Sasa vitimbi kama hivi huwezi kusema kwamba hawa ni ndugu zetu tunajiaminisha nao. Sasa hivi tuna wasiwasi nao, hatuwezi kukaa tunawachekea chekea. Fahimu, kama vile hawana tatizo na sisi, wanatufanyia uadui na wengine wanatufanyia unafiki. Tukikutana nao wanatunafikia, lakini tunajua. Fahimtum? Wa idha khalau adhu, aiwa. Kwa hiyo hakadha. Kwa hiyo hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, tunazungumza haya, huenda Allah atawanusuru baadhi ya ndugu zetu kupitia kukariri kariri na kurudia haya. Fahimtum ya ikhwan? Jambo lingine niligusia juzi kuhusiana na swala la Sheikh Abu Musa hadahu Allah wafaqahu Allah. Fahimtum? Kuhusiana na kadhia yake Abu Musa juzi wakati yuko kwenye muhadhara pale Moshi. Fahimtum ya ikhwan? Na hiki kipande kikusambaa, lakini mimi niliambiwa na watu walikuwa pale, aliulizwa swali hili, lakini nikazungumza hilo swali aliulizwa na namna ilivyo. Sisi tunasema kweli Abu Musa mwanzo wa hii kadhia yeye alitaka kufanya islah baina yetu, watu wakae Wajadili kwa pamoja, jambo zuri kufanya islah baina ya ndugu zako, simuelewa. Ila mwanzo wakati anaanza jambo hili tukamwambia Abu Musa, sisi tuna wasiwasi na wewe kuliweza hili jambo litakushinda, simuelewa. Acha tubainishe haki. Wakati anatuambia tunyamaze, yeye tayari alishaingia wapi? Katikati. Fahimu tu. Sinaambia jambo hili tusha Abdul Ilahi tushalizungumza naye. Kwa nini ufikiri kwa nini Abdul Ilahi alikaa pembeni? Fahimu tu. Utalingia wewe Abu Musa. Haya, usije ukasema hatuja kuheshimu. Haya, tafadhali karibu. Tukamkaribisha yeye alisema atalingia, wala hatukumuomba. Mimi na Sheikh Akidu hakuna aliyepiga simu kwa Abu Musa kwamba tusuluhishe. Umeelewa? Wala hakuna aliyefunga safari kwenda Tabora kwa Abu Musa kumuomba kwamba aje asuluhishe. Yeye kwa ghera yake na kujua umuhimu wa kusuluhisha baina ya ndugu Ahlus Sunna masalafi waliozozana, ndo aliona kwamba anayo nafasi anaweza akasuluhisha. Ama sisi hatujatafutaga suluhu kwa mtu yeyote. Kwa sababu gani? Sisi tunaamini kumkosoa salafi si uadui. Simeelewa? Kwa sababu salafi hukosolewa. Tunaona mpaka leo tunasema kunut baada salati alfajri ni bid'a, lakini Imam Shafi haliona ipo kuleta kunut baada ya sala alfajiri, amuonaje hiyo? Lakini jambo ambalo lipo katika madhhabu ya Kishafii. Kwa hiyo mimi nikisema ni bid'a alafu uje nisuluhishe na Imam Shafi, kumkosoa mtu wa sunna, fahimu, hii si uadui mpaka kutukalisha sulhu. Ndio maana wewe unatakiwa kabla ya kuiendea kadhia uisome, uidurusu, ujue nani kapatia, nani kakosea, msimamishie hujja yule na mnasia aliyekosea na mpe nguvu yule aliyepatia, ili mambo yaweze kwenda. Na ndivyo kadhia zinavyokwenda hivyo, kwa sababu jambo liko wazi. Basi Sheikh Musa akaingia kwenye kadhia, ndio haya, tafadhali. Akatambia sasa hawa upande wa huko anasema nyinyi mlisema hamtaki sulhu, ndio hicho alichokuja nacho, kwamba upande wa amesimama na wenzake walisema nyinyi hamtaki sulhu, kwa hiyo inabidi nyinyi mtaraja kwanza kauli hiyo, alafu ndo mkae sulhu. Wasema unaona, tukaambia hayo maneno sio kweli, tukampa ushahidi tulichokisoma na tukampa ushahidi tulichokisema, na kuhusiana na swala la lajna tukamwambia lajna amesimama mwenyewe alisema haipo, kwa hiyo hamna hoja hapo. Haya, lakini akasema sasa mnyamaze, tukamuonyesha hawa ndugu zetu wanyamaze, tukampa ushahidi mfano 1, 2, 3, 4, 5. Fahimu tumefahamu. Lakini kadri siku zinavyoenda tunaona Abu Musa anatutenga sisi, lakini yuko na upande wa pili, alafu ni msuluhishaji. Akapiga hatua kwenye hilo, akaanza kutupa vijembe. Fahimu tumeelewana? Kwa sababu akienda Morogoro kuna vijana fulani mafatani, vijana fulani wanaofitia viti na kule Sultani wanampika pika, wanampa maneno pale. Kuna vijana pale Sultani wamekaa hivyo na wadaka maduati, sijui anaenda sema duati wanakaribisha sijui nini nini, yani alhasil wapo hapo tu. Ni shidhima fulani ya baadhi ya vijana fulani juhal. Khalas, hawa ndio eti ndio wanaopeleka taarifa kwa mashehe kuhusiana na hali ya dawa. Na mashehe wanayofanya wanayajua, wanajua hali ya dawa Morogoro. Huwezi kuijua hali ya dawa Morogoro bila kupitia kwa Akidu. Hakuna salafi mwenye historia ya dawa salafia Morogoro kuzidi Akidu, na katika miji ilikuwa na utata katika nchi hii ni Morogoro. Fahimu tumeona? Yani hakuna, yani hata Abul Fadhl hajui uhalisia wa dawa Morogoro kuliko Akidu. Hiyo yani huo ndio uhalisia, labda wewe ni jeuri tu. Anza wala utara. Fahimu tumeona? Sasa wewe unakuja kujua eti anaulizia kutaka kujua hali ya dawa salafia Morogoro kupitia kwa vitoto ambavyo vilifukuzwa na Mnawi Muzani, wala hata mtawasiti havikumaliza, eti hao ndio maduati. Fahimu tumeelewana? Basi tu kwa hiyo alhasil, tukazungumza uhalisia wa hili. Sisi tunasema hivi, tukamwambia bana, Abu Musa sulhu imemshinda, na ziko sababu zilizomfanya ashinde sulhu, anatakiwa azidiriki hizo. Mambo ya kusingizia adabu, itaona adabu eti niwaambia wanyamaze, wakakataa kunyamaza. Sisi tulinyamaza, lakini tukaona unalegea, uwezi. Hatuwezi kuidhofisha da'wa kwa sababu ya wewe kutunyamazia kwenye jambo ambalo huwezi kulisolve na kulimaliza. Abu Musa ameshinda sulhu kwa sababu kadhaa. Sababu ya kwanza iliyomfanya Abu Musa ashindwe sulhu hii, mwanzo kabisa, ikhtilafu nia, tofauti ya nia ya Abu Musa na watu wa Umar. Hawa ni nia mbili tofauti. Abu Musa anaendea sulhu, yeye anajua yuko kwenye ibada. Simenielewa? Anajua mimi nakusudia Allah tabaraka wa taala. Amesimamu na wenzake hawako huko, wao wako kwenye kutetea heshima zao. Wao fikiri utawakalisha hao. Fahimu tumewa. Sisi tulifungua milango kusema tayib, alhamdulillah tukae. Sasa maadamu nia hapa, sisi nia zetu naam, tunaweza kukaa tukajadili, lakini hawa ndio maana sasa sisi hatuwezi kukaa nao, waambie wataraja, walikataa lajina, sijui nini nini, lakini namjua amesimama, asingekubali kwa sababu kile kichwa nakijua. Fahimu, nakijua kile kichwa hakikubali. Kwa hiyo nia ya Abu Musa ilikuwa ni nzuri, fahimu, lakini na nia ya wale ilikuwa tofauti. Kwa ndio maana hawakuweza kuliendea hili. Fahimu, ma kana lillahi dama wattasal wa ma kana li ghairihi inqata'a wa infasal, lile linalofanywa kwa ajili ya Allah linadumu na linaendelea. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu nyingine, Abu Musa alishinda suluhu kwa sababu ni dhaifu inda haula, ni dhaifu kwa hao. Fahimu, yani dhaifu, hana power ya kuweza kuwaambia wale kwamba tukae suluhu. Sisi mbona tulikuwa rahisi, alikuwa akija kwetu message zote zipo. Na sawa Sheikh, sawa, naam. Lakini akienda kwa wale kule anaomba. Sisi akileta kwetu analeta tu bana, 1 2 3 fanya hivi, haya anatuambia. Lakini kule anaomba, sasa jamani, sijui nini nini nini. Kwa hiyo hana uwezo wa kuweza kwa sababu wale na wafahamu na mazingira yao na yajua. Alafu jambo la tatu, wale watu wajeuri, inadi. Fahimu tumekwa inadi. Kwa hiyo wana upande wa elimu wanaona wana elimu kumliko Abu Musa. Yaani hilo liko wazi, simeni mtu, kwa sababu Abu Musa hata kama ana miaka 100 anafanya dawa. Hiyo walizingatia. Wao wanaangalia na shahada ipi? Ana shahada ya thanawi. Abu Musa mwenye shahada ya thanawi wamkalisha amesimama mwenye degree sulhu. Fahimu na Shafi si huyu mwenye degree 2, si ile ni ngumu. Wale jamaa wajeuri, yani mafedhuli, yani naweza kutumia hiyo lugha, yani mafedhuli. Na haya ndio maneno yao tangu mwanzo, hawamzingatii ushehe wa mtu mwenye thanawi. Wanajua mwenye thanawi ni vijana, na ndiyo maana kampeni zao mwanzo Abul Fadhli, vijana waliokuwa wamemzunguka katika maduati walikuwa ni wathanawi. Simenielewa? Ilikuwa thanawi. Ukiangalia wale maduati, ukiangalia Abu Ayman Ash-Shirazi thanawi. Masala kwenda Damaji wao waiangalii, wao wanaangalia hizi nidhamia. Ukiangalia kina Abu Mufaida, ukiangalia Abu Musa, ukiangalia sijui nani, yani maduati wengi. Na ndio maana wakawa kampeni yao ni kuwadogesha hawa wathanawi na kuwanyanyua waliotoka jamia. Fahimtum? Huko nyuma ilipitaga mvutano baina ya halakat na nidhamia, ni ipi ambayo inafadhilishwa? Fahimtum ya Umar wakawa na kampeni yao ni kunyanyua nidhamia, fahimtum, na kuipiga pongwe kwa sababu ni halakat. Hiyo inafahamika ya. Kwa hiyo kinachokuja kwamba Abu Musa kielimu anaona wamemzidi. Sasa wale wote walioko kule Umar wengi ni wa jamia, yeye ni wa thanawi. Anawezaje kupeleka yani jambo hili alafu walipokei? Hilo jambo la. Lakini jambo la pili, wale jamaa vile vile kama hauna uchumi mzuri hawakuheshimu. Inategemea Abu Musa ana uchumi gani wa kuwashawishi wale. Sisi tunawaona unakuta ni watumwa kwa watu wenye pesa.
Yaani ni watumwa madhalili kwa watu wenye hela. Hivyo huyo watu, na mifano ninayo mingi namna anapopelekeshwa. Sasa Abu Mubarak aliweza ile suluhu ya kwanza ile, kwa sababu Mubarak alikuwa na uwezo wa kuongea na watu wenye pesa, wakatoa pesa, watu wakaita maduati nini ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana wakawa na mheshimu. Sasa Abu Musa hana huo ushawishi wa kiuchumi, hana huo ushawishi wa kielimu, inabaki kunafikiana ni shehe mkubwa, shehe mkubwa. Wao hawalioni hilo, huyu shehe mkubwa kwenu. Na ndio maana tukaona Abu Musa hutoweza hii suluhu, vile ni vichwa vingine. Yaani wale watufanyia uhuni kwenye dawa. Yaani watu wanatumia mbinu za kihuni kwenye hii dawa. Kwa hiyo wale wezi, kwani kaishia wapi? Sana sana kumbana bana na kutoatoa maneno vijembe dhidi yetu. Sasa naye kaishia kuumia. Fahimu tumekuwa. Kwa sababu sisi ukija kwenye reli tunapita na wewe. Kwa sababu hatutoangalia sijui ulikuwa na busara, ukiharibu tutakwambia kwamba hapo umeharibu shekhe. Kwa hiyo hiyo ndio maana ndio suluhu ya Abu Musa ilishindwa hapo. Cha msingi sisi aya Abu Musa suluhu ishakushinda. Sasa swali kwake, masalafu wanataka kujua Jai ni watu wa bid'a au ni watu wa sunna? Unashauri vipi vijana? Achilia mbali Shafi na Akidu. Wako wewe kama unaona hawana adabu, achilia mbali. Masalafu wanataka kujua Jai, wewe unasemaje Abu Musa msuluhishi wa kusuluhisha, washirikiane na Jai au waachane na Jai? Fahimtum? Yeye awasaidie vijana wa kisalafi, jamii ya kisalafi nataka kujua. Achilia mbali Shafi na Akidu, hawa ni viumbe tu. Fahimtum ya ikhwan? Usione kama nikisema Jai, yani unaona, mnaona kigugumizi gani kusema Jai ni watu wa bid'a, msishirikiane nao, khalas. Kwa hiyo hiyo ndio watu wanataka kujua. Suluhu ishakushinda, achana nayo, na sisi tukwambia suluhu hutoiweza, iweke pembeni. Unawashauri nini masalafi washirikiane na Jai? Wanashirikiana nao kama watu gani? Fahimtum? Abul Fadhil mlisikia huko nyuma ana radi hau Jai, fahimtum? Kwa hiyo na alhamdulillah maswali ya Sheikh Akidu mliyaona kwa Abul Fadhil. Je, hawa watu wa Jai, je hawa tushirikiane nao tusishirikiane? Hiyo ndio swali. Fahimtum ya ikhwan? Ama swali la kusema kwamba hii ni fitna tukae nayo pembeni, sio kila fitna inaepukwa. Fahimtum? Fitna ambayo aliyekosea yuko wazi na aliyepatia yuko wazi, alafu unasema mimi nakaa pembeni, maana yako unakaa pembeni na haki. Sio kila fitna inafanyaje? Inaepukwa. Fitna ambayo inaepukwa ni zile fitna ambayo haieleweki. Fahimu, tumeshindwa kujua haki iko wapi, wapi vurugu, na sasa fitna ambazo zinakuja upande wa tawala, ndani yake kuna tashwishi, umeshindwa kujua iko wapi haki, iko wapi batil. Wewe hiyo inatakiwa ukae pembeni. Lakini fitna ambayo haki iko wazi na batil iko wazi, unasemaje ni fitna na shaka? Kwa hiyo ndugu zangu, hayo ndio ambaye sisi tunasema tunasimamia pale pale. Fahimu ikhwan, cha msingi ni kunusuru misingi ya da'wa salafia na kuinusuru haki. Fahimu ikhwan, niwaambia hapo nyuma, huko nyuma Abu Rahma alitoaga msimamo bana, mimi nasuluhisha, na yeye hivyo alikuwa na msimamo na Sheikh Abu Musa, mimi nitasuluhisha nini nini, akawa na msimamo, mimi wakija wote nawakaribisha, Akidu na Shafi na daktari wote nitawakaribisha. Wakaenda Pongwe maka walipoenda make hoja yao, hata Abu Rahma aliulizwa huko, vipi? Mimi naona wamemradi Abu Musa, kwa hiyo mimi naona pia na mimi bora ni waache waendelee wafanye dawa kivyao. Hayo maswali yaliulizwa kwa sababu Abu Musa anafanya sulhu lakini wamemradi. Kwani Abu Musa ndo aradiwe? Fahimtum? Anaradiwa, yani yoyote anaenda kinyume anaradiwa. Fahimtum? Hakuna ambaye asiradiwa. Kakosea, kaenda ameshindwa kuwa mwadilifu katika kuiendea hii sulhu. Wewe unasuluhishaji wengine ambao umewatenga, yani ushakuwa na msimamo kwamba au vile vile unasema eti wanasi, watu nasi kitu gani? Fahimu tumekwa. Na wewe wanasi masalafi waende kwa Jai au Jai waiache. Ama kuhusu Abu Rahma ni hiyo hoja yake, lakini Abu Rahma achilia mbali na hiyo hoja yake, alipoenda Pongwe katika ile ndoa ya mtoto wa Abul Aliya, fahimtum? Nadhani hiyo tulialikwa hapo, lakini sasa tukupata muda. Walienda hapo na wengine hapo walitoka hapo mjini wakaenda Pongwe. Sasa katika vitu vilivyojadiliwa Pongwe, ilijadiliwa hii kadhia. Simenielewa? Vitu ambavyo vilinishangaza ni majibu ya Abul Fadhli na misimamo yake ambayo ya chini chini. Fahimu? Hapa ndipo tunasema kwamba hapa ndo Abul Fadhli anafeli.
Fahimu kwa sababu gani anaanza yani kukosea misingi ambayo yeye mwenyewe ameilingania kwa muda mrefu. Katika vitu anawaambia, anawalaumu akina Abu Rahma na Abu Abdullah Nzega. Ndio maana alipotoka kule misimamo ikabadilika, Abu Rahma na Abu Abdullah Nzega. Lakini kabla ya hapo Abu Rahma, mnajua kuna sauti yake zimo kwenye mitandao, anaongea mpaka meza inatetemeka. Wale ambao walimtuhumu ukabila walisema yeye anatuhusu kwa sababu ni Muhaya. Fahimu, akaongea maneno makali ya Abu Rahma, lakini alipoenda Pongwe akarudi wa baridi. Fahimu, kama ametokea kwenye friji, yani hawezi baridi inatokea wapi? Kumbe walipofika kule kuna vijana, kuna watu wa chokochoko hapo, yani kuna masalafi wa chokochoko, wanapenda sana chokochoko, wakachokonoa chokonoa huko huko Pongwe. Sasa shehe, tunafanyaje? Si mnajua wapo hapo wachokonozi, watu wachokonozi wa kuchokonoa chokonoa mambo hawapendi, wao wanapenda rapsha rapsha, wakuti katika durusi wala nini, unawakuta. Kwa hiyo wakaenda Pongwe wakachokonoa kadhia hii, maki huenda waliona kwamba siku zinaisha, alafu jambo hilo halijazungumziwa, na wao wameenda kifitina, waangalie ni fitina gani wataibeba. Fahimu. Lakini hao wa Mwanza ni madhaifu, waoga na wajua wengi hao mnawaona hakuna lolote, ni mdhaifu, wanapenda tu kujinyanyua nyanyua tu kurukaruka, lakini hamna lolote. Sasa tunawafahamu, tushawahi kwenda kwenye kadhia moja huko Moshi, hakuna lolote walionalo. Kwa hiyo hasa walipofika kule Pongwe, baadhi yao wako ambao ni wataalamu wa kuchokonoa, wakachokonoa. Sasa katika kuyachokonoa hawa, Abul Fadhl akatoa majibu, majibu aliyotoa wakabeba misimamo yao. Sasa hatukuwepo, lakini wakaanza kuzungumza wenyewe. Walipokuja ile misimamo yao wakaitana Madina pale Isamilo, simenielewa, kama Hizbut Tahrir walivyoitana pale kwa Sheikh Amin. Kwa kawaida vikundi vya batil, watu wakiwa na mikakati ya kihuni ndio wao wanaitana itana kwa sirisiri. Wakaitana pale Madina, eti wana kikaratasi cha bayani, wakasomea. Wote ni wajinga, hakuna mwenye akili hata mmoja alikuwepo pale. Ambao waliokuwepo wengine waliokuwa na akili walikuwa kidogo wameziacha nje ya msikiti. Kwa hiyo wakaingia hivyo hivyo, hata wenyewe hata ukiuliza mmeongea nini, kwa sababu wameenda na kibayani, eti wanasomeana misimamo waliopewa kutoka Pongwe kwamba kuanzia leo mumwache Shafi na Akidu, simenielewa? Tumeambiwa tuwasikilize huyu fulani na huyu fulani, wako hapo vinyangalika wengine ambao bora nisiwataje majina. Tuwasikilize hawa, hao ndio mashehe wetu. Sasa tunawauliza labda ninyi mnapewaje bayani ambayo labda jambo linahusu masalafi wote nchini, alafu mnapewa nyinyi watu wa Mwanza peke yenu, mnakuja kuitana pembeni, simenielewa? Kama vyama vya upinzani mnajadili mambo yenu, simenielewa? Hao si tunasema kama nyinyi ni watu ambao hamna akili, fahimu? Kwa sababu hamujui manhaji. Ndio maana sisi tunasoma misingi ya dawa salafia, idha ra'aita an-nas yatanajawna duna al-'amma fa'lam annahum ala ta'sis dalala, kama qalu alayhim rahmatullah. Ukiona watu wanakaa peke yao peke yao kunong'onezana, wanazungumza zungumza mambo peke yao peke yao pasina watu wote kushiriki, tambua hawa wanaasisi na wanaratibu, wanapanga upotevu. Sasa wao wakaitana Madina, kama ni kitu kinahusu masalafi wote, kwanza msingepewa nyinyi bayani. Hiyo bayani itakiwa isomwe huko Pongwe, haitakiwa isome Abul Fadhli. Ehe, alafu hiyo iwahusu Tanzania yote, sio watu wa Mwanza peke yao. Ndio baadaye ukaona walipopeana misimamo ile ya kijinga ya kipuuzi, eti wanajichomoa kwenye grupu pop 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 pop, wako tu wamekaa kama ndege. Fahimu tumekhwa, kila mmoja akatafuta kiota chake akakaa. Alafu ndo nini sasa? Ndio mfaidi, ndo wake zenu wataona nyinyi wanaume kutoka kwenye grupu, mwanaume huyo katoka kwenye grupu. Fahimu tu, hata kuwepo kwako ulikuwa unanufaika nini zaidi ya kujaza tu namba, umenufaika. Kwa hiyo wakatoka toka, watu wakaniuliza, shehe, mbona wao wametoka? Kuna baadhi ya masalafi Mwanza wametoka kwenye grupu. Nikamwambia kawafuate na wewe. Maana wengine wanauliza maswali ambayo hata na kichwa. Sasa wametoka, mimi ndio niliwaisiwa, watu waliingia wenyewe. Fahimu tuweko. Lakini alhasil Nikawauliza baadhi ya wengine ambao niliona wana busara, wako ambao wana busara nikauliza, ehe, vipi akhi, mbona nitasema bwana, kwa kweli kuna kadhia mimi mwenyewe imenishangaza, fanyaje? Basi tukawapa udhuru. Wako ambao wanawapa udhuru kutokana na mambo yaliyowazunguka. Baada ya hapo tukaachana na hao hapo Mwanza, ndo kuhusiana Abu Rahma na Abu Abdullah. Shekhe akawazonga zonga Pongwe, hakuna siri, fahimu, kuna siri. Kama mtu anasema anafikiri hizi ni siri, sina siri kwenye mambo ya dawa, fahimu, mambo ya kuwazi, mambo yanayohusu kadhia hii, fahimu. Na akawazonga zonga, akawasakama, akawalaumu, akawasema kweli kweli, mpaka kusema kwamba nini, wewe Abu Rahma ukatengue kauli yako, eti kauli ya yeye kunusuru haki aitengue. Wakati wa kutoka pale umechanganyika, yani vichwa vina moto, tunatengua kauli gani sasa? Lakini shekhe wangu ashafanyaje? Ashawaambia sasa, na nyinyi kama mnafuata Shekhe Kanena katengueni. Fahimu kwa hiyo alhasil, tukashangaa msimu gani shekhe anatumia hivi, fahimu. Lakini ndo kile nilisema mwanzo, watu wa Umar wanatumika na maikhwani kuidhofisha dawa salafia, na wao njia namba moja katika hii nchi, nani wakimpata watafikia malengo yao ni Abul Fadhli. Na ndio maana mwanzoni niwaambia katika dua zetu sahau kumwombea Abul Fadhli dua, na yeye ni binadamu, yusibu wa yukhti, kutokana na juhudi alizozifanya za da'wa salafia. Fahimu ikhwan, hawawezi kukaa maikhwani na kuridhika, lazima watamtengenezea mikakati na mbinu za kuweza kufanyaje kumfitini, kwa sababu anajua tukimpata yule basi. Kwa sababu ni wapi pa kupitia? Umar bin Khattab. Kwa hiyo watu wakachomeka uikhwani kule. Umar bin Khattab tunafanyaje? Kwa sababu tangu huko nyuma Umar alikuwa anaonyesha uadui wa wazi na Pongwe huko nyuma. Wakaona hii haitoleta tija, ni bora tutengeneze mazingira ya ukaribu na Pongwe kuliko kutengeneza uadui. Hapo wakajaribu kumchonganisha Abul Fadhli na watu ambao yuko karibu nao. Kwani wafikiri wakina Abu Aimani, uchonganishi wengi umetokea Umar bin Khattab, kumchonganisha Abul Fadhli na watu wa Moshi. Kwani hatujui anaendelea Moshi na Pongwe? Moshi wenyewe mpaka ataka kujivua. Uchonganishi kwa Abul Fadhli na baadhi ya maduati waliomzunguka wengi, kadhia moja mbili kuhusu Abu Nufaida, sijui kuhusu nini, kuhusu akina Abu Khawla wale mbwana, kuhusu yani kadhaya mbalimbali, habari za Irshadi Ilala, habari za Zanzibar kule Ibn Uthaymeen, yote ule uchonganishi ule maikhwani wanatumia Umar kuvuruga vuruga kote huko na kuchomeka watu wao na nini na kuzimika ili kuhakikisha dawa inaifuruga. Sasa hii mikakati ya Sheikh, haya mambo ya Sheikh Abdul Fadhili anayofanya haya ni tija ya hii mikakati ya kihuni ambayo inafanywa na hawa watu kwa kutumika maikhwani. Sasa sio mambo Allah salama. Kiukweli kila mmoja apambane, amwombe Allah thabati na waombe masalafi, kwa sababu maikhwani hawalali, ikhwani hawalali. Sasa hivi kilichobakia ni wao kufanya tahrish baina salafiyin. Fahimu ikhwani, wanatumia mali, wanatumia kwa njia yoyote kuhakikisha dawa inaidhofisha. Na ndio maana wao hawajali maadamu walishapata wale. Haya ni machache nimependa kuyagusia kidogo. Oh, yameenda marefu kidogo. Basi insha Allah tuishie hapa, tutakuwa kidogo kidogo tutabainisha kidogo kidogo tupata fursa.